Deni la Serikali limeongezeka hadi shilingi trilioni 87.47 Desemba mwaka 2023 kutoka shilingi trilioni 74.75 Desemba mwaka 2022, sawa na ongezeko la shilingi trilioni 12.72 asilimia 17 ndani ya mwaka mmoja. Kati ya kiasi hicho deni la nje ni shilingi trilioni 56.79 na deni la ndani ni shilingi trilioni 30.67. Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Bajeti, Daniel Sillo, alibainisha hayo wakati anawasilisha bungeni taarifa ya mwaka kuhusu utekelezaji majukumu ya kamati katika kipindi cha Februari mwaka 2023 hadi Januari mwaka 2024 pamoja na tathmini ya utekelezaji bajeti ya serikali kwa kipindi cha nusu mwaka Julai hadi Desemba mwaka 2023. Alisema ongezeko la deni limetokana na ukopaji kwa ajili ya kugharamia miradi ya kimkakati. Alisema miradi hiyo ni ujenzi wa miundombinu ya barabara, reli, viwanja vya ndege, elimu, afya, kilimo, mifugo na nishati na maji. Mwenyekiti huyo alisema katika kipindi cha miezi 6 kuanzia Julai hadi Desemba mwaka 2023, deni la serikali limeongezeka kwa shilingi trilioni 7.14 kutoka trilioni 80.33 mwezi Juni mwaka 2023 hadi kufikia trilioni 87.47 mwezi Desemba mwaka 2023.